Walikuwa watu wanne kwenye hii habari, wamembeba rafiki yao amepooza, hawezi. Huyu ni mtu ambaye hawezi kujipigania kwenye maisha yake. Changamoto yote unayojua iingize kwenye neno kupooza. Huyu ni mtu ambaye ana marafiki wanne, yeye ni watano, alafu marafiki zake wote wanne wana watoto, yeye hana. Rafiki zake wote wanne wameolewa, yeye hajaolewa. Rafiki zake wote wanne wana biashara, yeye hana. Ndio hicho ukiweke hapo, usiishie kwenye kupooza. Sasa wamembeba. Biblia inasema walipofika kwa Yesu, Yesu akaona imani ya waliombeba, sio imani ya mwenye shida. Ndugu yangu, my sister, my brother, rafiki zako wanamata. Rafiki zako wanamata. Kama Mungu aliponya mtu kwa imani ya rafiki, wewe rafiki yako anakusaidiaje? Na hana hata imani. Kila siku anakuambia, wewe unachofanyaje hiki unapoteza muda. Hiki. Rafiki yako anakuambia wewe.